Kwamba ndoa na malezi yameingiliana, ni maudhui ambayo yanaingiliana, ni vigumu kutenganisha katika tamthilia hii.
Aha. Ah.
Malezi ulivyosema mwalimu ni kwamba ni jinsi mtoto alelewavyo, na ndoa na malezi huchangia tabia za mtu.
Mhm. Mhm.
Vile ambavyo Yona alilelewa, hata wakati Sara anasema ni mgonjwa haelewi, sababu alilelewa akijua kwamba mwanamke hata akiwa mgonjwa sharti afanye kazi, lazima afanye kazi.
Aelewe. Fanye shughuli zake.
Hai, Sara, bado ungali pale pale, na nyumba hii haifuki walau moshi, hata kama chakula kwako ni tabu.
Alikuwa amekuja kutoka huko kwa wenzio kuangalia chochote. Akapata mwenyewe nilivyo hoi, hata jikoni alijaona kiberiti. Na kama tu ilivyo desturi ya wanaume wetu, akataka kujua mbona sijaweza kumwandalia chochote.
Yaani haoni hii hali yako.
Anaona, lakini nafikiri malezi na makuzi yanamfanya hivyo.
Hawa wanaume wetu yaani hawawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinapopungukiwa upepo.
Afadhali cha kukosa upepo, hata cha kukumbwa dhoruba, lao ni kutazama tu.
Wakati mwingine nashindwa hata kuwaelewa.
Wenyewe wametufanya hivyo. Malezi na desturi zimewajenga hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo. Kazi zote za nyumbani ni zetu. Yaani, kwake mtu nyumbani halijui hata chumvi inapowekwa. Yeye anajua tu sebuleni, msalani na chombo cha kulala.